Uliza, nataka kufanya hili, utaratibu ukoje, ili uweze kufanya ukiwa katika mikono salama. CCM oye! Mkuranga oye! La mwisho, madiwani, nawapa taarifa ya kwamba nakuja kwenye kata zenu, nakuja kwenye kata zenu
Moja baada ya moja.
mmoja baada ya nyingine, kwa sababu sitaki nije niambiwe vyombo vimesema. Vyombo ni vya kwetu CCM. Kama una udhaifu tuje kuona huko huko ulionao. Na hapa kazi kubwa ya kujenga nchi imefanywa na Mama Samia. Hatukutazami wewe umejenga madarasa mangapi. Uwezo wa kujenga darasa wewe huna. Lakini pale ambapo pesa zipo, wanahamasishwa wananchi wachimbe msingi, wewe ndio diwani, msingi hauchimbwi. Wamekataa bwana wananchi wenyewe. Au utasema mwenyewe. Mimi kila nikiwaambia wanaambia niwape posho, sasa mimi posho mimi nitaipata wapi? Hilo haliwezekani. Tutakwambia alhamdulillah, ulipofanya umefanya, tupishe. Lakini tutakuja kuona. Hakuja na Magaila, siji peke yangu, na wajumbe wake wengine atakwenda nao, na wajumbe wa halmashauri ya mkoa atakwenda nao. Lakini kila tutakapokuambiwa pale, wewe uliopo hapa, ama mwenyekiti wa tawi au diwani, diwani hamtaki mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa tawi hamtaki diwani. Kwa hiyo mnaendelea kusuguana ili jambo lisifanikiwe. Hatuwezi kubaki na nyie. Kwa mfano, nimeambiwa mwenyekiti, sijakwambia, kuna mambo yanafanyika Vianzi. Sasa wale wa Vianzi nataka kuambia, mie najua na hao makada wanao, kama kweli, maana tuseme nani kweli, kumbe si kweli, kama kweli wanafanya kazi ya kuzuia utekelezaji wa ilani kwa sababu wao hawakupata nafasi walizozitaka, hiyo si sahihi, hutakuwa mwanachama wetu. Lakini lazima iwe kweli. Lakini leo Jumbe, nimekuona Mheshimiwa Mbunge,
Wewe ndio jumbe.
mwezi wa tatu minne, miezi miwili hivi nilikwenda Kisiju. Diwani wa Kisiju yupo? Yupo ndugu yangu pale. Wale watu wa Kisiju na hasa Mpafu wana tatizo kubwa la ng'ombe. Wewe Mpafu si unakujua? Si uniambie Nyarubanga alikuwa anakaa kule?
Kelekese.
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 Zamani ilikuwa Mpafu, Kelekese Mpafu, eh? Sasa Kelekese. Wana tatizo kubwa la ng'ombe. Wamewaita wenyewe waliowaita, lakini sasa wale ukiwaita baadaye si wanaitana? Wana ng'ombe zaidi ya uwezo wao. Pale hafai mwenyekiti wa kijiji, yule diwani hafai, katibu kata, afisa mtendaji wa kata mwizi, kila mtu ni vurugu. Na juzi nimeandikiwa message ya kwamba na wewe bwana ni muongo, mbona ulisema mtu mzima hawezi kuwa muongo? Magaila, ulimwambia DC kwamba kule kuna fujo ya ng'ombe? Maana tulikuwa wote. Umemwambia?
Nimemwambia mpaka kile cha juzi kamati ya siasa tumerudia na tumelizungumza hapa, nafasi ndogo.
Hebu kaangalieni lile tatizo. Mchelea mwana kulia. Dada, unakumbuka yale maneno? Ukuacha namba tu, na wewe ungetukanwa kama nilivyotukanwa mimi. Na wale watu wa Kelekese, kwa sababu tuna kana saba kautani kidogo, nimechapwa hapa mwenyekiti, nitakuonyesha iko hapa. We mtu mzima unawezaje kuwa muongo? Jamaa zake Mtutwa. Sasa nawaomba kawasaidieni wale watu. Kama kweli wale ng'ombe hawapo kihalali waondoke. Wale wasio halali waondoke, Wale walio halali waendelee kubaki, kwa sababu nimeambiwa baadhi ya watu wamewauzia wao maeneo. Sasa mtu ukimuuzia shamba, huwezi kumwambia nyumba yako itizame kusini bwana. Wewe si umeshamuuzia, anajenga nyumba yake anavyotaka. Lakini kuna wale walioingia kwenye njia ya panya, tafadhalini kawasaidie. CCM sasa tunataka kujua kero zote ambazo ni halali kwa wananchi tuzitatue.